Rabaseketeleboshakata. Hii ni tafakari ya wiki na Minister Hery Inocent. Bwana Yesu asifiwe na kukaribisha kwenye tafakari ya wiki, na mimi ni Minister Hery Inocent. Ujumbe wetu wa wiki hii unasema ni kwa kuwa tumeupata msaada utokao kwa Mungu ndio maana tumesimama hata hivi leo. Yaani kwa kuwa tumepata msaada wa Mungu ndio maana tumesimama hata hivi leo. Matendo ya Mitume 26:22 inasema hivi: basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu nimesimama hata leo hivi, nikiwashuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yale ambayo manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa. Daudi alisema katika Zaburi 37:25, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Ilikuwa ni wazi anatambua mchango wa Mungu kwenye maisha ya mwenye haki. Alitambua ni wazi Mungu anawapigania wenye haki wake. Mara zote Mungu amekuwa akitupigania, amekuwa akitushindia vita vyetu. Shetani amesimamisha upinzani dhidi yetu, amesimamisha vita dhidi yetu, lakini hajawahi kushinda. Hii ni kwa sababu Mungu anatupigania. Ndiyo maana Paulo kwenye mstari wa ufunguzi anaweka wazi kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo. Paulo anabainisha ni kwa msaada wa Mungu pekee ndio maana alikuwa hai. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa msaada anaotupatia. Kwa akili zetu tusingeweza. Jaribu kukumbuka tu ulipotoka au changamoto ulizowahi kuzipitia. Kumbuka namna ulivyopita na kufanikiwa kuvuka. Je, ni kwa akili zako ulipita kwenye hilo jambo? Biblia inasema katika Waebrania 13:6, hata twathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Mungu ndiye msaada wetu hata leo. Tunashuhudia matendo yake. Soma Zaburi 28:7. Naamini pia utabarikiwa na utakuwa na kitu cha kujifunza katika mstari huo. Fuatana na mimi katika ukiri huu. Asante Baba yangu mpendwa kwa neema zako na fadhili zako. Hakika nimependelewa na wewe. Hivi nilivyo leo ni wewe. Hapa nilipofika si kwa nguvu zangu, bali ni wewe Mungu wangu. Ndiye uliyenisaidia kuweza kufika, na naamini naendelea kusonga mbele. Kama ulivyonisaidia hata leo utanisaidia, na unakwenda kunisaidia milele yote. Nimefanikiwa na nimebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ukawe na wiki njema na ubarikiwe.